Bwana dadangu, samahani kwa kusimamisha, sijui tunakuchelewa mwenyewe, sijui ni kigodoro, sijui ndo shape lako. Okay, anyway dadangu. Bwana, matatizo ameumbiwa binadamu, matatizo hajaumbiwa mnyama wala miti. Kwanza hata binadamu, kwanza hata wanyama wameumbiwa matatizo. Kuku si anachinjwa, mbuzi si anachinjwa, miti si inakatwa. Matatizo unakuja kugundua.
Oh, twende kwenye point.
Ah, sawa dadangu eh. Bwana, kwanza dadangu, hongera, mimi nikupongeze, umependeza.
Asante.
Dadangu umependeza, japo kwa nakuona umechangamka jamani eh. Bwana dadangu, sisi tuna matatizo kama unavyotuona hapa bwana, sisi ni vipofu.
Kidege.
Eh?
Sio sisi, mimi ndio kipofu. Sisi sio wote.
Ah, sasa nilivyovaa miwani nikasahau, shika.
Hivi nilikuwa sijavaa miwani.
Yeah, hivi.
Okay, sasa dada yangu bwana, okay tu samani yaliyopita si ndwele. Bwana dada yangu, matatizo ameumbiwa binadamu. Ndugu yangu hapo unavyomuona ni kipofu. Tuna sisi lengo ni moja, tunaomba msaada dada yangu. Tunapita sehemu, mtu mwenye kidogo chake walau anatupa chochote, Mwenyezi Mungu anamrudishia alipokitoa, ili ndugu yetu apate, tupate nini ile sijui nini ile kwenda India ukatibiwe.
Tupate hela kwenda kutibu haya macho, tupate mahitaji.
Si hiyo hiyo.
Mungu atakusaidia kwa sababu ukitoa Mungu anakuongezea maradufu.
Mungu anakuongezea mara mbili ya kile ulichokitoa. Kwa hiyo kama dada yangu hapo ukisema sisi utupe milioni, unafika kwako na milioni 3, si ndio? Ukisema hapa labda kwa mfano kama hapa sasa hivi ukampigia labda bwana wako hapa, kama wewe unajua unaweza ukaona mume wa mtu, ukimpigia labda mchepuko wako akakwambia mume wangu una shida milioni 3, ukatupa milioni 3, mpaka unafika kwako una milioni ngapi?
Na milioni 6.
Ah, si mara mbili, milioni 9. Hapo umeelewa?
Sasa ndugu zangu, subiri
Ngoja sasa dada yangu sasa tumalize kwanza. Kwa dada yangu sisi lengo ni moja. Tumepita kule, tunapita kule. Wenzako kama wewe wameshatoa, wanatoa labda unakuta 10,000, 20,000, kusudi mimi ndugu yetu tumpeleke hadi 50,000 ndugu yetu tumpeleke India akatibiwe macho. Alafu hiyo miwani isikuchanganye. Yaani ndugu yangu mimi kabla ya kuwa kipofu alikopogo ni Mnyamwezi. Anapenda ile Unyamwezi. Kwa hiyo hata wakati amepata matatizo ya kuwa kipofu, mlemavu wa macho, akawa anapenda vitu vya Unyamwezi. Kwa hiyo ikabidi tumtafutie miwani yenye rangi rangi ili awe anaona Unyamwezi. Unajua ehe.
Kama Samia.
Kwa hiyo unavyomuona hapo bwana ni kipofu. Mimi ndo nashika hii fimbo nakaa mbele namuongoza. Na mimi naweza nikafanya kazi ndio nikamsaidia, lakini nashindwa kwa sababu familia nzima imetutenga.
Aisha kuelewa Kidege, mwachie nafasi atupe hiyo hela.
Tukae ehe.
uvivu tu wakulima waangalie. Kwani nyumbani kwenu mashamba hakuna? Nyumbani kwenu nyinyi mashamba hakuna?
Yapo majanja.
Tafuteni mishangazi wale. Mimi mwenyewe natafuta bwana hapa nipe hela niende India nikatengeneze shepu. Niwachukue hela niwape nyinyi. Kwa upofu gani nilokuwa nawe? Wawezi kulima wewe. Wewe mashamba kwenu hakuna.
Unataka alime akijikata.
Nyi acheni uzembe, nyinyi vijemedai, tafuteni mishamba mulime. Kama hakuna shamba tafuteni mishangazi. Mimi mwenyewe hapa natafuta. Ni mimi nikajua hapo wewe umevaa umependeza, pedesho nitakunipa hela nini mambo yangu yakae sana kuja hapa mniambia mniwape hela. Mimi niwape nini?
Dadangu hebu nenda toka. Kwanza mimi nikajua ndio shape yako, kumbe umeweka kigodoro. Nini?
Unaona tunakosa hela kiboya, unaongea maneno mengi, unakosa hela.
Unakosa la gani? Wewe ndo jau, wewe ndo jau.
Wewe ndio jao hapo, unatoka hapo unaongea maneno kibao rafiki yangu.
Aya, wewe miwani alikuwa amevaa nani?
Tunakosa hela.
Ah, kumbe nilikuwa nimevaa mimi. Aya, kwa nini umeipuliza sasa hivi?
Nimepuliza kati ushamwambia kwamba eti sisi wote hatuoni. Tunaongozana vipi sasa?
Lakini wewe ndo jau.
Ah, wewe jao bwana.
Sema yeye ndo jau, lakini si umeona hata alivyo.
Umeona hivi kazi ile pale unaiona?
Kwa sasa sikiliza. Sasa sikiliza, yule pale mdada anayekuja sawa, tumchengeze vile, hakikisha tunapatia mwanzo mwisho.
Baridi.
Poa. Mademu wenyewe ndo wapo wanakuja, tuliwachengeza, tusikosee baridi.
Wawili hao.
Fresh, fresh.
Ongea vizuri tupate hela.
Fresh haina noma, kaa kimya, kaa kimya, kaa kimya. Dada zangu 80 mara moja hapa tunawaomba jamani. Nyie ndo tulikuwa tunawasubiri hapa mimi na ndugu yangu. Bana dada, mambo vipi? Mambo? Wewe sikubusu, umekomaa mikono. Dada yangu akia Mungu, mimi ndo mara ya kwanza naona wanawake warembo design yako wewe. Dada yangu wewe ni mrembo jamani, umebarikiwa. Ai see nyie wana umemuona huyu? Cha wewe uone. Anyway. Bwana, binadamu ameumbiwa matatizo na matatizo hajaumbiwa binadamu. Ah, nimekosea. Wahenga watani okay. Binadamu kaumbiwa matatizo, matatizo hajaumbiwa jiwe. Huyu unaomuona hapa ni kipofu, ni kaka yangu, tumezaliwa tumbo moja, yeye ndo mkubwa kwenye familia yetu. Nimeanza kuzaliwa mimi akafata yeye. Huko nyuma alikuwa anaona vizuri. Yaani matatizo yeye ya kuona alikuwa hana kabisa. Kama unavyomuona hapo, matatizo ameyapata ukubwani, ana familia yake, ana watoto wanne, ana mke. Familia baada ya huyu bwana kupata upofu, familia imetutenga kabisa. Mimi ndo nikabaki nastendia majukumu nyumbani. Kwa hiyo nikaona huyu ndugu yetu ili arudi kwenye hali yake ya kufanya kazi zake za kawaida, aimudu familia yake, tufanyaje? Ndo nikapata wazo sasa. Tuanze kupita mtaa kwa mtaa barabarani, watu wenye mioyo safi kama nyie, mnatoa kile mlichobarikiwa na Mwenyezi Mungu, sisi tupate hela ya kumpeleka huyu India akapate matibabu ya macho ili arudi huku kuendelea na activity zake kama kawaida. Kwa hiyo ukitoa kidogo ulichobarikiwa na Mwenyezi Mungu unaongezewa mara mbili.
Subiri kwanza. Kipofu mwenyewe yupi huyu?
Huyu hapa, wewe unajua ni nani?
Huyu kipofu huyu.
Sasa ni nani?
We, shogangu siku hizi waigizaji ni wengi mjini hapa, kila mtu anatafuta hela kivyake. Tuondoke zetu waigizaji hamna chochote, hamna kipofu, hamna mwenye shida yoyote hapo.
Kwa hiyo dada yangu, sisi umetuona tunaigiza, si ndio? Yaani dada yangu mtu anapata ni kipofu, anakuja kuomba msaada, wewe unasema anaigiza. Okay, na hata tukwambie leo kwetu kesho kwako.
Hata mimi
Niamini mimi.
naweza nikachukua hicho kimiwani na hicho kina nini nikaanza kuombaomba, usichanganye.
Omba omba. Dada yangu achana na huyu ndugu yako bwana.
Matapeli hapa. Matapeli.
Kipofu.
Wewe nilikuona tangu kule. Wewe nilikuwa nimeshakuona ndio maana mbona unalomba dada yangu wewe?
Kwa hiyo unaonea huruma?
Ndio, huoni kabisa, aoni maskini jamani.
Dada yangu hebu sikiliza, wewe unaonekana ni mtoaji, una moyo wa huruma.
Haya.
Achana na ushoga yako. Sisi tubariki kidogo ulichobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Sisi tunalipa namba pia.
Lipa namba.
Kama una keshi tupe keshi.
Angel.
Wenzako wanachangia kule 10,000, 50,000.
Jamani Angel, watu wanaoomba hela wanalipa namba.
Hii ya nini sasa dada yangu? Hii buku ya nini?
Si ndo nimewasaidia, si umesema nitoe kitu nilicho nacho au?
Sasa hii buku kwamba wewe hivi tumekwambia tunaenda India dada yangu.
Nili
Sasa hii India inafanya matibabu gani India?
Ngoja. Hebu ngoja kwanza Kidege. Sister, ngoja ngoja wewe muda wote unaongea na rasta zako na kuangalia kama kibudeni. Hii buku sisi tumekwambia tunaenda India kufanyiwa matibabu. Tulia kwanza.
Ananiona.
Tunaenda, nisikilize, tunaenda India kufanyiwa matibabu, unatupa 1000. Wanauza mahindi kwenye ndege. Hii hela itatusaidia nini kule India?
Hatuendi posta. Yaani sasa tuombe nauli ya kwenda posta, tunaomba nauli ya kwenda India. Hebu acha, hebu kweni serious basi.
Pia nipe
Hem, tupe laki hiyo bwana.
Hela gani?
hela nipe buku langu.
Kiendacho kwa mganga akirudi, hebu toka hapa. Ah.
Si nilikwambia matapeli hawana chochote, unaona kumbe
Wewe dada, hem tupe laki, tupe laki.
Na kupendeza kote huko sisi tulikuwa tunajua mna hela, kumbe mna.
hata linaona.
Hebu toka, toka.
Mgaie mwenzako buku lake.
Toka. Buku gani?
Mpe mwenzako buku lake.
Mpe boko lake, mpe boko lake.
Tuondoke. Maskini wa kutupwa nyinyi.
Yaone kwanza, yaone.
Mimi nikajua na hela rafiki yangu.
Wewe umeshaanza kuwatongoza, umeshaanza kufanya nini? Yaani unazingua muda wote baba. Wakati nataka tufanye kazi, unawabusu wa nini? Wewe unamwambia mteja amekomaa mikono, atakupa hela, wakati huyu ni mteja, sisi tunamuomba kama mteja.
Ai, si ndugu yangu, sema ndugu yangu, mbona ule amekukomalia sana uone hivyo au mimi ndo niwe kipofu?
Atasema sasa kipofu, ukiwa wewe kipofu hamna, kwa sababu unaweza wewe unaongea sana. Hapa natakiwa tuende tukafanye mchongo mwingine tujue tunafanyia. Bila kuchoka.
Sasa sikiliza ndugu yangu, hapa tuende mtaa mwingine tukamalizie issue yetu, tumalize kabisa. Bana jioni ishafika, ituondoke.
Hivi kati ya kipofu na mguu ipi inasikitisha sana?
Kati ya kwa kipofu na mguu. Sasa ukiwa na mguu unaweza ukasema ile ale cheza kwa madoido kama Chiba ile, wakaona una kipaji wakakupeleka uwe dancer.
Ah.
Ukiwa kipofu atasema uzioni style. Sasa hivi tunaenda mtaa gani?
Mtaa wote twende hata mtaa hapo kati tukaone.
Tusije tukakutana na wale tuliomba mara ya kwanza wakatuomba tukaomba tena.
Sasa kwani mtu kwani anakuwa amepona macho? Si bado ni kipofu. Yaani ukikutana kipofu unamsaidia tena.
Sasa ninavyosema kama vile ni kipofu, hebu toka hapa tuondoke.
Ndio ndugu yangu.
Samahani kwa kuwasimamisha, tumeona sijui mnatoka vile, sijui ni mke wako, sijui mchepuko, sijui nani yako, samahani.
Ah, kuhusu
Wala anipigi busu. Yaani ila samahani, umesikia brother, huyu hapa mimi ni ndugu yangu. Matatizo hajaumbiwa nyau, matatizo hajaumbiwa miti. Hata wewe anaweza akakukuta. Unavyomuona huyu alikuwa ni mzima wa afya. Hivi hivi unavyomuona. Ghafla sijui alifanya nini jamani, maskini ya Mungu. Akawa kipofu ghafla, ndugu yetu, ndugu akamkataa. Mimi peke yangu uko mzima ndo nikabaki niko naye moja kwa moja, bega kwa bega, kuhakikisha tunapata pesa ya matibabu, aende akatibie macho yake arudi kuwa sawa.
hiyo miwani ya nini? Hiyo miwani.
Hii miwani, yani ndugu yangu kabla hajawa kipofu alikuwa anapenda sana unyamwezi. Kwa hiyo hata alivyokuwa kipofu akasema anataka miwani ile ya swag. Ndio maana tukamchagulia miwani iwe na rangi rangi hivi.
Sasa ungempatia tu jamani miwani hiyo nyeusi tupu.
Hii pia inamsaidia.
Sasa okay, inamsaidia yeye, si ndio? Kwa unaiona? Aione, achana naye. Kosa blaza, sisi tukaona kwamba ni sio vyema tuibe, tukabe. Unajua maisha tunaweza ukaiba leo hii eti ili nimsaidie ndugu yangu nikachomwa moto. Kwa hiyo tukaona ni vyema tuombe tupate pesa ya matibabu. Kwa hiyo sisi hapa tunaomba chochote ulichobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Sisi tunakia Mungu tunakipokea na Mwenyezi Mungu atakurudishia ulipotoa. Na hata kama hamna pesa, sisi tumehangaika leo nzima hatujala. Tupate hata chakula tu. Yaani chakula tu, kila chakula Mwenyezi Mungu atakurudishia ulipopatoa, si ndio ndugu yangu?
Hata kama hamjabarikiwa na Mungu, yaani mlichobarikiwa na kitu chochote.
Hata kama mjabarikiwa na Mungu chochote tu sisi Mwenyezi Mungu atawabariki jamani.
Mke wangu nani ndogo?
Baby, mimi leo sijatoka na hata 100 ndani.
Unaona hela yote.
Ah.
Kama una hela kubwa brother, tunaenda kuomba change.
Eh,
Sikiliza kwanza, ndani ulisema kuna chakula. Kuna chipsi ngapi? Mbili?
yes, tulinunua mbili ya kwangu na kwako.
Ah. Basi kia, si nyumbani kwetu sio mbali. Kwa hiyo kama inawezekana tutoke hapa tuende moja kwa moja pale nyumbani mkapate hiyo riziki.
Itakuwa ni vyema zaidi.
Aisee, shukrani sana. Si twende wa.
Tuondoke. Shukrani sana ndugu.
Shukrani sasa. Sisi tunaweza tukawafuata. Sisi sio mbali na hapo.
Ah, sio mbali hapo tu mtaa pili hapo.
Basi haina shida tu, niongoze, eti niongoze. Acha nikuongoze. Twende basi.
Unaona mapepe wewe?
Kuna watu wana moyo wa nani?
No. Tunakupa chakula tena tuujilie.
Vipi, mmemaliza niwaletee maji ya kunawa?
Achana nao dada yangu, sijisumbue bwana. Tushajilamba.
Yaani mimi nikijilambaga vizuri, yaani mtu hawezi kusikia hata harufu ya kama nilikula nini.
Jamani, tumezunguka leo mitaa mingi, tumeomba kusudi ndugu yangu tukamfanyia matibabu, tuende tukafanyia matibabu. Watu wengi wamekuwa wakitukopa kwepo, wengine watu tunasema tapeli. Mwenyezi Mungu anatuangalia jamani. Hatimaye tukakutana nyinyi watu mna roho nzuri, mmetupa chakula. Mwenyezi Mungu arudishie mara 10 pale mlipotoa jamani. Tumeshiba hapa tu, hatimaye tumepata nguvu ya kwenda kuomba mitaa mingine hata 10 ili tupate tu hiyo hela kwenda India kufanya matibabu. Kwa jamani, mbarikiwe, Mwenyezi Mungu arudishie mlipotoa jamani.
Poleni sana, poleni.
Na siku tutakaotaka kwenda India tutakuja tena kula hapa chakula ili twende India.
Jamani, Mwenyezi Mungu awabariki.
Chukua ndugu yangu fimbo.
Sasa jamani, tuache jamani sasa. Si ndio?
Eh? Wewe ngoja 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 ngoja
Si tuache jamani.
Kaa vizuri.
ngoja ngoja. Subiri.
Em, njoo njoo, wewe kijana njoo.
Subiri kwanza. Mbona kama kuna sintofahamu ambayo sielewi?
Eh?
Kuna sintofahamu ambayo sielewi.
Yaani sitafa.
Ipi sasa hiyo?
Wakati mnakuja, huyu ndio kwa kipofu, wewe ndio ulikuwa unamuongoza njia. Lakini sasa hivi huyu anakuongoza njia, wewe ndio kipofu. Yaani imekuwaje?
Ah!
Muda ule alikuwa ni nani? Muda ule ndio alikuwa kipofu.
Na maana yeye hamjui kama unakuja kuwa kipofu au? Wewe sasa hivi ndio unakuwa kipofu tena, maana yake nini?
Nani? Kwani ilikuwa zamu ya nani?
Mimi zamu yangu ilikuwa jana, wewe zamu yako leo.
Ah, siku nzima.
Samahani kiongozi, samahani sana jamani.
Ukishibaga aga unasahau kazi.
Zamu ya nini sijaelewa ngoja kwanza.
Shika, shika.
Zamu ya nini sijaelewa leo. Subiri kwanza. Zamu ya nini sijaelewa?
Ha? Yaani huyu ilikuwa ni zamu yake jana yeye kuwa kipofu. Kwa leo mimi ndo zamu yangu, kwamba tulikuwa tunakumbushana majukumu ya kazi. Nyie msituingilie, yaani msituingilie kwenye kazi yetu.
Mwenyezi Mungu awabariki pale mlipotoa.
Awabariki. Nyie msituingilie kwenye kazi.
Yaani Mwenyezi Mungu awabariki pale mlipotoa.
Hapana, leo hamna baraka yoyote, njoo niwaonyeshe.